Kwa maana zile picha kwa namna jinsi magoli yalivyofungwa na pia vile vile wachezaji kwa namna jinsi walivyojitahidi kadri uwezo wao mwanzoni, hali ilivyoanza, timu zote mbili zikiingia uwanjani. Ukiangalia vizuri, Harun Shakava alikuwepo na kutofautisha vikosi vyote vile ni rahisi, maanake Gor Mahia kijani kibichi, Tusker ni rangi ya manjano. Kwa hiyo kikosi cha Robert Matano naweza kuangalia likipanga ama likisuka sawa sawa, baadhi ya wachezaji Bwire, Kevin pamoja na Jimmy Achiambali, Kiberenge, wachezaji ambao walikuwa wanaonyesha mwamba wao.
Manjano na
Lakini kwa upande wa Gor Mahia pia vile vile Dennis amekuwepo, Fred Nkata pamoja na Otieno Achiambali, Wendo, na ikawa sasa ni vikosi ambavyo kwa hakika vimesheheni wachezaji wenye uwezo mkubwa. Kipenga cha mwamuzi kusema la kweli kiliamuru pambano kuanza, na bila shaka ilianza kwa moto na radi.
wanavyosema walikuwa nafasi nzuri upande wa timu ya Gor Mahia kwenye sanduku, akituma jaribio kali sana kijana Ngata, lakini ule mpira ukambambao juu ya mtamba panya, likawa jaribio la kwanza saa kuonesha ubabe wake goalkeeper wa timu ya Tusker Brian Bwire, na lile jaribio liweza kumuonesha saa mabeki kuweza kujituma, na papo hapo Tusker ikaenda kujibu. Mshiri ambaye amekuwa nahodha kwenye sanduku alikuwa nafasi ya moja kwa moja, Mshiri akaweka mpira katika sanduku, kapiga kichwa goalkeeper Gad Matthews ambaye katika mechi ya leo ameonyesha ubabe, akaweza kudhibiti mpira na kuweza kuokota ule mpira. Popote vile walibishabisha vijana wa timu ya Tusker katika sanduku, lakini ameonekana kuwa mkakamavu sana. Gad Matthews amejituma katika kila hatua. Waliingia kwa mara ya pili Tusker katika sanduku, lakini walipoingia ukani mpira ikabu, ule mpira ikabu katika sanduku hilo kisha ulipopigwa ule mpira, shabiki wangu mtazamaji, uliangushwa kwenye sanduku na Mshiri akaupangua goalkeeper Matthews, ikawa ni kona, na Mshiri akuwa nahodha amejitangaza na kujituma kuonesha ubabe wa hali ya juu katika pambano ambalo nitasema kwamba mpaka sasa ilivyochezwa, ikawa ni kona ya pili, kona ya tatu, lakini bado wakibishabisha, ameonekana kuwa wima Gad Matthews. Muda ukasonga, Matano alionekana kuwa mwenye wasiwasi mwingi, alionekana kuwa mtu ambaye alikuwa na wakati mgumu, alikuwa na nafasi kwenye sanduku Omala alipoingia uwanjani, kisha akaangushwa na Bwire. Alipoangushwa na Bwire ilikuwa ni tabu, mwamuzi akasema ni mkwaju wa penalti.
Ilikuwa tabu sana ile.
Senaji akawa na wasiwasi, akaweza kudhibiti, wakafunga bao. Onyango Samuel, goli safi sana hilo, dakika za mapema kipindi cha pili, Samuel Onyango alifunga goli safi sana. Wengi walidhani kwamba labda Tusker ingekuwa na nafasi ya kutoka na ushindi katika hii mechi muda wa kawaida, lakini Gor Mahia wakajituma zaidi na ukawa na ufunguo mwanzo mzuri wa Gor Mahia, ingawa haukudumu kwa sababu sekunde chache tu kama sekunde 40 kwenye sanduku alipoingia kijana Ibrahim, aliangusha kwenye sanduku Ibrahim mzao taifa la Tanzania Joshua. Mwamuzi Ongwae akasema ni mkwaju wa penalti na kadi ya manjano ambayo Ibrahim mwenyewe aliujaza mpira wavuni na mambo yakawa sawa sawa kama sahani kawa. Tusker ikawa goli moja, hali kadhalika timu ya Gor Mahia goli moja, kila mmoja akawa anaangalia taji la FKF Super Cup, taji ambalo Tusker walikuwa wanaliwania. Matano akafanya mabadiliko, yale mabadiliko kwenye sanduku haikuzaa matunda, wakapata kona Gor Mahia, kisha ilipigwa kona pale na akafanya makosa Shakava, alikuwa na kadi ya manjano. Mwamuzi Ongwae akasema njoo hapa, jina nani? Shakava. Geuka, jezi nambari 18, panua mdomo, kadi nyekundu, na Gor Mahia wakawa na upungufu wa mchezaji mmoja uwanjani. Sasa yakawa ni mapambano, anavyokuambia Were, wakaja Tusker kwa moto na radi, lakini kwenye sanduku walikuwa wima sana vijana wa timu ya Gor Mahia, hasa Gad Matthews akaanza kupangua na kujituma. Wakati wa mkojo penalti zikapigwa, kila mmoja akapiga penalti zake. Tusker ilipoteza za kwanza mbili, Gor Mahia ikafunga mbili, lakini mwisho mechi inapokamilika alipiga penalti Wendo akaipoteza. Alipoipangua goalkeeper Tusker Bwire, ikawa ni zamu ya kijana wa Tusker Kerenge akaujaza mpira wavuni na Tusker wakaibuka washindi kwa penalti 8-7 dhidi ya Gor Mahia. Unavyoona shamra shamra, shangwe Wachezaji wa Gor Mahia kila mmoja chini ni kama shikwa na kifafa. Tusker wanaibuka mabingwa wa taji la FKF Super Cup msimu wa mwaka 2021 katika uwanja wa manispaa ya mji wa Thika. The Lion Robert Matano never sleeps anaibuka kuwa mshindi wa hili taji la Super Cup kabla msimu kung'oa nanga.
Bila shaka rais wa shirikisho la kandanda nchini Kenya amekuwepo akiwapa mkono kwa pongeza wote kwa kuonesha upambanaji, ikiwa ni taji la fungua dimba FKF Super Cup, akimkabidhi taji captain kwa maana yake Boniface Muchiri kwa faida ya Tusker. Kazi nzuri.